Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady na Tanasha Donna Oketch, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kuona kwamba Zari Boss Lady kaposti ile video ambayo inamuonesha anacheza ngoma ya Wa, watu wengi wakamhusisha tukio ambalo Tanasha alikuwa analifanya jana la Tanasha Donna All White Party, au sio?
Okay. Okay. Yeah. All White Party. Yeah.
Na tumeona kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Zari Boss Lady mashabiki unajua wanamwangaliaga kwamba leo anajibu au ajibu, unaona?
Au anafanya kitu gani?
So kama mtu akiandika kitu alafu kikajibiwa, so kuna watu baadhi wanakuja kucomment pia vitu ambavyo ni vya kuchokonoa zaidi.
Kabisa.
Kama baada ya huyu shabiki ambaye anaitwa Rose Golda anasema kwamba anaitwa Rose Gold Apple.
Gold Apple.
Rose Gold Apple. Yeye amekuja kumsakama Wema. Na kusema kwamba eti wengine wanadai you are living her dream life, eti dunia hii na mambo jamani, the universe is not fair. Kwamba kuna mtu mwingine bwana anadai kwamba wewe unaishi maisha ndoto zake, na tukarejea kitu ambacho Wema alikizungumza kwenye interview yake alipokuwa anafanyiwa ICU pale kina Juma Lokole na Mtimkavu.
Okay. Akina Juma Lokole, Mtimkavu.
Na Wema Sepetu akasema kwamba kwa kweli aliumia sana kipindi Zari amemzalia Diamond na kuanza kuona ile furaha ambayo ilikuwa inapatikana pale nini wanaishi kwa furaha, so akasema yale maisha ndio maisha ambayo nilikuwa natamani nije niishi na Diamond, lakini sasa hivi naona kuna mwanamke mwingine ambaye anayaishi hayo maisha yangu ambayo nilikuwa nayaota.
Yeah. Yeah, kabisa. Anaishi maisha yangu.
So Zari the Boss Lady akaja akacheka sana. So baada ya kucheka sana watu wakaamua kumgusia na Tanasha.
Furahia. Okay.
Oh my baby.
Tanasha naye akabidi ahusishwe.
Tanasha ikabidi ahusishwe hapa.
Okay.
Tanasha kuna huyo anaitwa Horizon. Anaitwa nani? Horizon Hongoli.
Horizon Hongoli.
Hongoli. Jamani kuna majina. Kwa nini mtu tu tumuite James?
Majina mengi.
Kwa nini tumuite Pinto?
Unajikuta kuna mdogo wake.
Horizon sina li mwanangu. Horizon si nali sehemu ya anga huko.
Kuna nanili angani peponi.
Angani huko kwenye horizon. Sasa anasema huyu anaitwa Horizon Hongoli. Yeye amekuja na kusema kwamba posti hii tu ishazidi pati ya mwenzio.
Kwamba posti ya jana ya Zari ambayo aliposti akiwa anacheza. Na watu wengine wanasema kwamba amefanya hivyo makusudi ili aongelewe sana yeye kuliko kuongelewa pati ya Tanasha Donna Oketch, kwamba akafanya makusudi.
Ishazidi pati ya mwenzio. Kuua pati. Pati. Tanasha.
Unajua watu ni hajacheza ngoma imetoka siku nyingi, asilimia karibia wiki ya pili hajaonekana akicheza hii ngoma, lakini leo hii mtoto Tanasha katangaza Tanasha All White Party na yeye kaonekana anacheza video, ili video yake anajua kwamba mimi nikifanya tukio hili mimi taongelewa sana kuliko yule mdada ambaye anafanya party yake huko nchini Kenya.
Kwamba kwa nini siku zote haja Ila wabongo. Wabongo, wabongo wa Tanzania.
Wa Tanzania yani kuna
Alafu atasema kwa nini aposti usiku?
kwa nini aposti usiku ambapo ndo usiku pia Tanasha atakuwa na event yake.
Alafu ile white party, ile white party wanajua ni ilikuwa ni ya
Maanake ilikuwa ni Zari, maanake East Africa alianzisha, labda alikuwepo mwingine huko ambao tufahamu, lakini huku Tanzania wa kwanza alikuwa ni Zari, na Kenya pia nilishamwona alienda, pia Uganda ndio ni kawaida yake.
yeye ndiye aliye trend.
Kwa yeye inaonekana ndo East Africa anaweza kawa ndo mwanzilishi.
Mwanzilishi aliyekuwa anaifanya hiyo party.
Alikuwa anaifanya. Sasa kwa nini upost video unacheza?
Maanake na ndio maana hata Tanasha baada ya kuzungumza kwamba yeye ana white party, wale timu Zari walimvaa sana na nini, wakawa wanamtagi pale Zari, wao wanakuiga Zari sijui.
Yeah. Kabisa.
Maanake Zari alikuwa na taarifa.
Hakuwezi. Alikuwa anaona kabisa kwamba tarehe fulani kutakuwa na event ya mtoto Tanasha atakuwa na white party. Sasa ili hii isiongelewe sana kwamba au kanifunika, labda alikuwa anahofia.
Mcheze ngoma.
Unajua ni nani huyu hapa Zari, huenda alikuwa anajihofia kwamba hakadada kanaweza kanifunika kwenye party yake hiyo white party. Ikaonekana ya kwangu kwa ni za chini sana za loko kuliko ya mimi si, najiongeza, tunajiongeza si wabongo kwamba labda sasa nifanyeje ili kesho isije kaonekana kwamba oh, Zari alifunikwa, cheki mtoto kapendeza, inabidi nizime kwanza na kucheza ngoma ya wa.
Lakini yeye Zari hajasema. Hayo ni maneno yenu.
Ikabidi ikaweka Dar es Salaam joto weka Jose Kusaga.
Anachukua, anaweka. Kushote. Yani together online jipepe.
Kwa manake ikabidi afanye vile, acheze hii ngoma ya wa ili kesho ambayo ni leo asubuhi story iwe ni kubwa mtandaoni kwamba Zari ameanza kucheza ngoma. So unajua watu target waga ni kidogo sana, mtu unampotea, unamhamisha yeye.
Mtu anavuruga kabisa watu.
Mtu anahamisha watu kabisa load, unaona? Kwa akawa anahisi nikifanya hivi itakuwa hivi, unaona? Watu ndio maana wanasema kwamba hiyo posti tu moja umeshaharibu party ya watu tayari. Umeshaharibu party ya mwenzio. Ni hatari. Mjini mipango, ndugu yangu. Ukiishi bila mipango unapotea.
Huyu anasema kwamba number one on trending Mama T kiboko yao. Kwa sasa kwamba yule naye lini alifanya party kwa vile kapata hiyo fame kidogo tu aende huko, Zari ni mama lao.
Wanamwambia sasa dada yetu kutoka nchini Kenya.
Kwamba yule naye ni mpuzi tu, lini alifanya party
Kwamba kapata kama maarufu kidogo tu tayari kaanza kuitisha mapati manini.
tayari kaanza kuitisha party. Lakini jana ilitaradadi bwana.
Jana party ilikuwa ni ya moto. Tutaletewa na tugeza. Party ilikuwa ni hatari sana.
Ni hatari kabisa.
Ni hatari mno. Lakini bado watu wanamuhisi huyu bosi kafanya makusudi ili kumzima mwenzie.
Ndio wanasema kwamba lakini mimi nahisi labda hata hajafanya hivyo, sema tu ni maneno ya wabongo.
Asiongelewe sana mtandaoni. Unajua watu wanajiongeza kwamba kwa nini siku zote ngoma inakaribia wiki mbili, kwa nini acheze leo? Kwa nini afanye afu usiku, afu anaposti usiku wakati
Sema hata wewe jinsi ambavyo mimi nakusoma soma naona unaungana nao.
Hapana, mimi siungani na watu ambao wanasema kwamba hiyo ngoma isimefanyeje? Kwamba kazima. Watu mimi nachukua yanaongelewa na watu kwamba kwa nini Zari kafanya hivi leo wakati siku zote alikuwepo, na kwa nini asingefanya hata wiki iliyopita hiyo, kipindi huyu hapa hajatangaza party yake ya White Party. Au amehofia atazidiwa, majojo atakuwa ni mengi. So unajua kwamba anasema mtoto anaweza kanifunika huyu, Tanasha ni wa moto, acha nimzime kesho asimuongelee. Kwa sababu nikishacheza hii ngoma mimi naamini bongo bongo kule wataanza kuniongelea mimi na yule mtoto atamweka pembeni kwanza. So unajua mjini hapo aga ni target, ndio maana kina nani, kina Alikiba itoaga ngoma ile so ilikuwa ni so hot sijui, alafu ilikuwa ni Alikiba nani, alafu Diamond akaonekana yuko anaogelea na Mimi Mars. Watu wakasema Diamond kafanya hivi kuzima ngoma.
Ilikuwa ni Alikiba yeye.
Ilikuwa ni Alikiba kafanya hivi lazima hii ngoma ya Alikiba, kafanya hivi kwa makusudi. Yaani watu wanaamini kwamba mtu akifanya tukio jingine
Alafu wewe ni star, alafu kuna star mwingine anafanya.
wakati kuna tukio jingine tena kalifanya mtu mwingine kubwa labda lilikuwepo, alafu hapo wewe ni star, alafu unahisi kama vile mnakaa ugomvi fulani. Kwa mfano kama Alikiba na Mondi tunajua kwamba ni watu ambao wanaongelewa kwamba wana bifu, lakini hatujui bifu lenyewe la nini. Kwa hiyo Alikiba akifanya kitu fulani alafu akaja Diamond akafanya kitu fulani, wakati huo huo mmoja anachukua kwamba aliyeanza ndio alikuwa sahihi, lakini aliyefuatia amekuja kwa ajili ya kumzima mwenzie.
Mwenzake.
Kwa hiyo na Zari pia ameweza kutafasiri hivyo kwamba huyu hapa kafanya hivi ili kumzima, kisha trend sana mtandaoni. Watu wamejiuliza hivyo.
Jamani.
Mambo ni mazito sana ya bebeki, inabidi kuyafunga kama na kuanza kuyavuta.
Jamani.
Hauwezi kuyabeba ya mambo haya. Ni hata
Mambo yashatufika shingoni.
yako shingoni, maana uking'ang'ana nayo atakuniga, utakufa bure. Inabidi tuyaache tu yaende kama yalivyo.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.
Ni hatari sana.
Chao.